Na mtazamaji, usaili huu unaendelea ambapo Soipan Tuya ambaye alikuwa waziri wa mazingira anahojiwa katika nafasi ya wizara ya ulinzi. Tutakuwa tunakujuza. Tuendelee, tuzame ndani sasa kwenye maswala hayo namna yalivyojiri. Profesa Kithure Kindiki alikuwa wa kwanza kupigwa msasa,wanakamati wakimkaribisha na maswali chungu nzima kuhusu jinsi atakabiliana na waandamanaji endapo atarejeshewa nafasi yake ya kuwa waziri. Wabunge wakimuuliza kwa nini hakujiuzulu licha ya mshikamano mkali kushuhudiwa kati ya vyombo vya usalama na Wakenya. Ruga Ival na maelezo zaidi.
Profesa Kithure Kindiki, waziri mtarajiwa wa usalama wa ndani nchini Kenya, mbele ya kamati teule ya bunge la kitaifa ya kupiga msasa mawaziri. Mbunge Kimani Ichung'wah, kiongozi wa wengi bungeni, akitaka kupata jibu la swala nyeti la maandamano hapa nchini.
That 20, 40 people can be killed around one small area like Kware.
Kindiki akatoa nafasi yake jukwani na kudokeza kuwa endapo atarejea afisini, basi jambo la kwanza ni kuainisha mahali pa Wakenya kuandamana.
Protesters who want to present petitions can stand, demonstrate and present petitions to that public office or that public institution.
Nipe nikupe ikashuhudiwa ndani ya majengo ya bunge, msururu wa maswali wa kumsaili profesa na ukasheheni.
Kind of thing that happened. In my view, you look like somebody who was lost. Your presence was not being felt. Your omnipresence was not being felt, if I may say so, because you could see abductions were happening. Numerous abuses were happening, but the minister's voice was not being heard in that situation.
Profesa alikuwa na mengi ya kupendekeza, hususan kwenye sheria zinazozingira sera za kudumisha usalama nchini Kenya.
What do you think? What makes you think that you can serve again in the same docket?
Kwa mfano, sheria ya Public Order Act aliyonukuu itafafanua jinsi maafisa wa polisi wanafaa kutagusana na waandamanaji siku ya maandamano.
The next question is that
Kwa mfano,
Obligate the police to escort protesters and provide security for them, but also to ensure protesters don't run amok and overrun members of the public who are not protesting.
Isitoshe, Kindiki alidokeza kuwa kunafaa kuwa na eneo ambalo waandamanaji wanafaa kuwasilisha hoja zao, hasa ndani ya maeneo ambayo yamepigwa marufuku kuzuru.
All public institutions to designate an area within their premises or within the vicinity of their premises where a group of protesters who want to present petitions can stand, demonstrate and present petitions to that public office or that public institution.
Mbunge wa Kathiani Robert Mbui hakumsaza aidha profesa na kumuuliza kwa nini hakujiuzulu hata baada ya msukumo kutoka kwa mashirika ya kiraia na wananchi kufuatia vifo zaidi ya 60 vilivyosababishwa na maandamano ya kizazi cha Gen Z alipokuwa waziri wa usalama wa ndani. Ruga Ival, TV47.